Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema mpaka kufikia siku hii ya leo, na tuko hapa kwa ajili ya tukio la kihistoria la kuzindua mpango jumuishi wa kitaifa wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, yaani Integrated and Coordinated Community Health Workers Program, na mwelekeo wa afya ya jamii, yaani Community Health Roadmap. Kipekee tukushukuru wewe mgeni rasmi kwa kutenga muda wako adimu kuwa pamoja na sisi siku ya leo na kutuzindulia mpango huu muhimu ambao utatuwezesha kufikia azma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuwapatia Watanzania afya na huduma bora za afya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, dhima ya hafla hii ni kuzindua mpango jumuishi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii na mwelekeo wa afya ya jamii, ikiwa ni sehemu ya uimarishaji wa mifumo ya utoaji huduma za afya, ustawi wa jamii, lishe katika ngazi ya msingi, na hii yote ni katika kuelekea afya kwa wote, yaani universal health coverage. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndiyo maana kauli mbiu ya hafla yetu ya leo ni afya ya jamii, nyumba kwa nyumba, hatuachi mtu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, jambo hili limesubiriwa kwa kipindi cha muda mrefu sana kutokana na changamoto ambao zikiwakabili wahudumu wa afya ngazi ya jamii na hivyo kupelekea kuwa na ufanisi usioridhisha. Hivyo kupitia mpango huu tunaamini kwamba kutasaidia kuboresha utoaji wa huduma sambamba na kuboresha mazingira ya utendaji wa kazi kwa wahudumu hawa wa afya ngazi ya jamii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba kuwasilisha dhima ya hafla hii. Asanteni sana.
Makofi mengi tena kwake. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mujibu wa ratiba yetu sasa naomba nimkaribishe kiongozi mahiri kabisa katika mkoa huu wa Dar es Salaam, mpambanaji wa majanga yote akiwemo mafuriko, naye si mwingine ni yule yule Comrade Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Makofi tena mengine kwake.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makamu wa Rais Dr. Mpango, hoye! Waziri wetu wa Afya Ummy Mwalimu, hoye! Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Isdor Philip Mpango, Mheshimiwa Waziri wa Afya pamoja na management yote ya wizara hii, nitumie nafasi hii kukushukuru sana kwa heshima kubwa ambayo umetupatia sisi wa Dar es Salaam na Wizara ya Afya kwa ujumla kukubali leo kuja kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili muhimu sana. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninayo pia heshima ya kutoa taarifa fupi sana kwamba mkoa wetu wa Dar es Salaam uko vizuri na una amani tele, na kwa wageni wote mliofika, karibuni sana na mjisikie mko nyumbani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulikuwa na hitilafu kidogo ya maji kwenye baadhi ya barabara, Lakini kwa sauti yenu tumezirudishia barabara hizo kwa maeneo makubwa ili angalau wananchi waweze kuenjoy katika kufanya shughuli zao za kiuchumi za kila siku. Jambo jingine, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nishukuru sana Wizara ya Afya. Katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tuna population kubwa sana ya watu. We have not less than almost 5 million point three people only counted. Wale watu waliohesabika ama waliohesabiwa wako karibu milioni 5 laki 3 almost na point kidogo. Sasa programu hii ambayo leo inazinduliwa kwa mkoa wa Dar es Salaam itakuwa ina matunda makubwa sana, kwa sababu watakuwa na msaada mkubwa sana wa kusaidia watu wa kawaida katika ngazi ya jamii. Kwa hiyo ningeulizwa swali kwamba watu hawa ni muhimu au sio muhimu, sisi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tungetamani sana programu hii iwe endelevu, na pengine hata kama kuna posho au chochote basi kiendelee kutuna kila siku kwa kazi zao. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni ukweli usiopingika kwamba uongozi bila kupeleka kwenye ngazi ya jamii bado sio uongozi. Na hata ukifanya uongozi kwa kukumbatia kila kitu bado si uongozi. Wanachofanya Wizara ya Afya, wamegatua kidogo madaraka yao ili aweze kufika kwenye ngazi ya jamii katika vitu vya msingi ambavyo watu hao wanaweza kusaidia na kuvirahisisha, na mwishoni kazi ikaenda vizuri zaidi. Lakini jambo la mwisho, Mheshimiwa Makamu wa Rais, moja ya wizara ambazo huwa zinarushiwa mawe sana wakati mwingine ni Wizara ya Mambo ya Ndani, ambako kule kuna polisi wengi, lakini inawezekana wizara inayofuata ikawa ni Wizara ya Afya. Inarushiwa mawe kwa sababu gani? Mtu akipokelewa hospitali akapata tiba, kwa bahati mbaya akafariki, akahifadhiwa mochwari, watu wakawa wanataka kuchukua mwili, ikaonekana kuna process kidogo mtu apitie. Madaktari ni wakatili, wanatamani kukaa na mili hospitali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi naomba nikiri hapa leo, mkoa huu wa Dar es Salaam mwaka jana peke yake msamaha wa mambo hayo yanayohusiana na wagonjwa pamoja na mambo hayo mengine nimeyataja ilikuwa sio chini ya bilioni 3, ambazo Mheshimiwa Makamu wa Rais, wakati CAG anasoma ripoti yake bungeni, mara nyingi wananchi huwa wanapiga kelele na kuona wizara inawezi, lakini ukweli usiopingika huwa ni misamaha ambayo wamepewa watoto wa masikini ambao wameshindwa kujihudumia wakati wa tiba zao. Niombe tena leo, hakuna daktari anayependa kukaa na maiti ofisini kwake. Hakuna daktari anayependa kuona mtu aliyefariki ofisini kwake. Lazima tufahamu kwamba mtu anapofariki lazima kuna process unaweza kuzipitia ili uweze kupewa misamaha, kwa sababu kwa hapa Dar es Salaam Muhimbili pale pana Profesa Janabi, pale JKCI kuna Dr. Kisenge, ukienda kule Ocean Road kuna madokta kule. Zile hospitali sio za kwao. Lazima akitaka kutoa msamaha upitie kwenye taratibu maalum ili yote hayo yaweze kufanyika. Sasa nimeona niyaseme haya kwa sababu mimi hapa Dar es Salaam kila siku ya Mungu napokea hizo request, kila siku ya Mungu. Niombe sana kwamba moja ya sekta ambayo nachukia kutumbukizwa kwenye siasa ni sekta ya afya. Sekta ya afya is not political. Sekta ya afya ni utaalamu, na sekta ya afya ni ujenzi wa rasilimali watu ambayo let's put aside all the politics and move on with vitu ambavyo vitakuwa ni vya kitaalamu. Na baada ya kusema haya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimezungumza with the confidence all about this, nikiwa namaanisha kabisa kwamba Mheshimiwa Rais amewekeza pesa nyingi sana kwenye mkoa huu. Ukienda hapa Ocean Road kuna PET CT scan ambayo hatujawahi kuwa nayo kabisa, watu wanapata huduma pale. Ukienda huku Muhimbili kila kitu. Mpaka sasa Wizara ya Afya inawaza ku strengthen habari ya mambo ya medical tourism.
Kwa sababu ya investment kubwa ambayo imefanyika. Wote sisi tunasafisha ama tunasafiri kwenye meli moja na lazima tuhudumie Watanzania regardless ya status ulionayo, hadhi ulionayo, uchumi ulionao, lakini mwisho wa siku maelekezo yenu viongozi ni kuwahudumia Watanzania hawa. Kwa hiyo naomba nikiri tena kwamba ninaishukuru sana Wizara ya Afya kwa sababu inaendelea na msingi wake wa kutumia taaluma katika mambo yanayohusu taaluma. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilisema huyo ndio Chalamila. Nikisema Comrade Chalamila, semeni umesikika. Comrade Chalamila. Comrade Chalamila. Afya jamii nyumba kwa nyumba.
Habari za asubuhi. I stand on all protocols and determined to stay within my 2-minute limit. Nimefurahi kuwa hapa leo kuongea kwa niaba ya wadau wa maendeleo wa afya hapa Tanzania. On behalf of the development partners, I would like to congratulate the government of Tanzania under the leadership of Her Excellency President Samia Suluhu Hassan and Your Excellency Vice President Dr. Philip Isdor Mpango, Minister Ummy Mwalimu and her fellow ministers for their commitment to invest in human capital, particularly for women and girls. In its 62 years of independence, Tanzania has been an African success story in building peace and stability and improving the welfare of its citizens. Most of its success comes, I believe, from a bottom-up approach to development. Tanzania's sophisticated local government structure connects government to Wananchi down to the Mtaa level. This integrated community health workers program is very much in line with that tradition by seeking to reach out and empower communities. In recent years, we have witnessed Tanzania making striking progress towards the achievement of SDGs, particularly SDG 3 in health and SDG 5 in gender equality. And the 2022 Demographic Health and Malaria Indicator Study reported on these achievements, but also showed areas where there is room for improvement, particularly in geographical distribution and social distribution of improvement in indicators. And we believe that the Community Health Worker Programme will play a very important part in addressing where there are inequalities and building on the improvement and progress made over the last years. What I want to say very clearly is that the right decision has been made. The case for investing in community health workers has been proven globally, with a 10 to 1 return on every dollar invested by nurturing a healthier and a productive workforce. If you invest in community health workforce, you relieve the health system by promoting healthy behaviors and avoiding costly, preventable diseases. From an investment point of view, this is both a smart and a timely decision. We commend the government on the broad range of efforts across various initiatives, including the Universal Health Insurance Policy and also the work being done on human resources for health. All of these initiatives build together to have a fine web that will ensure that health services reach the Mwananchi and that they can benefit from the collective investment in health from the government and from development partners. We are committed to support the government in putting in place suitable, sustainable mechanisms and suitable mechanisms for this to be a successful initiative. As we are here together today, we are showing that we are standing collectively behind you in this initiative. Last but not least, Let me take this opportunity to applaud two strong women in the room, Honorable Ummy Mwalimu and the Chief Medical Officer, Professor Tumaini Nagu, for your leadership, and also for the many male champions who have worked in prioritizing the community health worker agenda. And my final word goes to community health workers. You are the coalface of the service. You are the people who meet the wananchi. You are the people who meet the mother with the sick child, with a person looking after an elderly parent. You are such a valuable resource, and we hope that this program will build on your strengths and will collectively build on the strength of the Tanzanian health system. We are together. Asanteni kwa kusikiliza, tuko pamoja. Asante.